Imeenda kwenye kasino nambari 1 mtandaoni. Pata mizunguko au spini 100 bure kwa usajili wa mara ya kwanza kupitia pmbet.co.tz.
Yes, mpenzi mtazamaji wa PMTV, muda huu kama ambavyo unaweza kutazama hapa, tupo kwenye uwanja wa kimataifa wa Julius Kambarage Nyerere ambapo tumekuja kumpokea msanii wa muziki wa Bongo Flava Juma Jux pamoja na mpenzi wake Pris. As you know, Juma Jux alikuwa nchini Nigeria ambapo alienda kusherehekea birthday yake, siku yake ya kuzaliwa, lakini pia alipata nafasi ya kwenda hadi ukweni. Nadhani wengi mliona zile video kwenye Instagram akiwa anapokelewa ukweni wako akionyesha kuwa na furaha, lakini pia tuliona zile videos ambazo wa Nigeria lakini pia na bloggers wa nchini Nigeria wakimpa onyo Jux kuwa wakimuumiza mtu wao basi watamfanya kitu kibaya. Mambo ni mengi sana na of course kiukweli Juma Jux ametrend kwa nchi ya Nigeria, na hii kibiashara naweza nikasema ni kitu kizuri sana. Tazama hapo wakiwa na toka nje wapenzi hawa Juma Jux pamoja na mpenzi wake wakiwa wanatokea nchini Nigeria. Of course unajua mimi naamini sasa hivi wa Nigeria wanatazama waone, je, mtu wao atapokelewa kama ambavyo wao walivyompokea Juma Jux. Unajua Jux bwana alipokelewa kwa ukubwa sana, vigoma na nini. Hiyo wapopo nao wanatamani kuona mtu wao mrembo wao akipokelewa vizuri. Kuna blog moja ya Nigeria ilikuwa iliongelea sana kuhusiana na mahusiano ya Juma Jux. As you know, huyu Pris ni mtoto wa mwigizaji mkubwa sana nchini Nigeria. Mfano naweza nikakutolea kwa hapa Tanzania tuseme Paula, yani sasa Paula na Kajala. Kwa hiyo Paula aje kudate na mtu kutoka Nigeria au msanii kutoka Nigeria, ndivyo ambavyo ilivyo kwa huyu msichana. Mama yake ni mwigizaji maarufu Nigeria na ni mtu ambaye anaheshimika sana. Kwa hiyo kuwepo kwa mahusiano ya Juma Jux pamoja na dada huyu blogger huyu kutoka nchini Nigeria anasema kuwa Jux anamtumia tu huyu dada kwa sababu anataka ile trending ya nchini Nigeria. As you know, pia Jux ni msanii, kwa hiyo lazima atafute mashabiki wapya kutoka Nigeria, na naweza nikasema kwa kiasi fulani ameweza kufanikiwa kwa sababu mpaka sasa hivi ukienda kupitia kwenye ukurasa wa Instagram wa YouTube wa Nigeria ni wengi sana wana comment, utakuta pale bendera za Nigeria na nini zikiwa zina nani. Hebu tusikilize Jux kidogo hapa akiwa tunapiga na story mbili tatu kuhusiana na safari yake nzima.
Nimempa nani? Ana William. Hai hapa, hapa.
Ilikuwaje Nigeria, of course safari yako?
Ilikuwa poa. It was good. Poa sana. Nimekaa siku chache lakini da imeonekana kama siku nyingi sana. Lakini ilikuwa vizuri sana.
Tunafahamu ulienda kusherehekea birthday yako. Mapokezi yalikuwa ni makubwa, tuliona ulikuwa na mama mkwe, tuliona ulikuwa na mpenzi wako, experience ya kwenda ukweni na Nigeria tunajua ushaenda mara kadhaa. So ile ilikuwaje?
Ilikuwa poa kwa sababu this time sikuenda, nimeenda kwa sababu ya birthday yangu. Na nilikuwa tumeshapanga birthday yangu nitaenda kusherehekea kule. Kwa hiyo na ilikuwa ni trip ya tofauti kidogo, nilipokelewa vizuri sana. Wakarimu ni watu ambao wakikuelewa wamekuelewa, na kama hawajakuelewa hawajakuelewa. Kwa hiyo mimi nashukuru sana sana sana, upendo wao ni mkubwa sana kwa kweli.
Kidogo tumkaribishe jamani, ataona tunampenda.
Priscilla,
Hi Pris.
Yes.
Welcome to Tanzania.
Hi. Asante.
This is your first time here?
Second time.
Second time.
Yes.
Oh, first time you were here, but you didn't even tell us like I'm here.
Yes. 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 But now, because it was like impromptu, but I was here.
Why that? Yeah.
But now I'm here again.
how do you feel to come back?
I feel so excited with the welcome. I'm so overwhelmed. I'm so happy to be here. Yes.
So you will be here in which period of time? Like how?
Maybe. How long am I going to be here for? We don't know.
We don't know.
We're just here. I'm just here.
Okay. So, a part of Priscilla, turudi kwako kwa sababu najua ndio utakuwa na mengi ya
Yes.
Bwana, hii ingenisaidia hii.
kutujibia. Na wewe ungekuwa na mengi ya kutujibia.
Alafu kachoka wewe, angeenda kupumzika.
Wengi walivyokuona uko na
Huh?
Ame nini?
Priscilla.
Unasikia moshi? Angeenda kunini tu.
Kupumzika. Okay, sawa.
Kwa sababu ame
Wengi walivyoona umeenda Nigeria na yale mapokezi walijua ni kwamba umeenda kuchumbia, japo familia yako ilikuwa huko. Kuiweka sawa, hata ukifuatilia comment na watu wengi walipokuwa na posti kule Nigeria wanampongeza sana Priscilla. Ni kweli ulienda kuchumbia ama ilikuwaje?
Sasa hivyo vitu vingine ni vitu private kidogo. Unajua mimi chochote ambacho nataka kiende hewani. Yeah.
Jux Nigeria inaonyesha watu wengi wana Okay.
Chochote ngoja nimjibu kwanza swali lake huyo. Tutembee huku tunaenda.
Tunaenda jamani.
Vitu vingi, vitu vyote ambavyo nataka watu
Hatutapata picha nzuri.
wavijue ni vitu ambavyo huwaga naviandika. Ukiona kitu sijasema chochote Basi ujue ni bado nataka kibaki kuwa kama nini. Kwa hiyo vitu vitavyokuwa tayari vingi, kuna mambo mengi yamefanyika, vitu vingi vimefanyika, nitawajuza ili watu wajue vizuri. Yeah.
Nigeria.
Engagement ilikuwa ni planned, ilikuwa imeplaniwa ama kwa sababu birthday ilikuwa inafanyika tukabidi tufanye engagement pia kule?
Nani amekwambia kuhusu engagement?
Tumeona umemvisha ring.
Ndio maana nakwambia kitu chochote ambacho kitakuwa kikubwa.
Of course, Juma, peji nyingi za Nigeria zimeweka wazi kwamba aina ya mavazi uliovaa na Priscilla pamoja na matukio ambayo mmeyafanya kwao, kwa tamaduni zao waga ni ndoa tayari.
Sasa sinakwambia vitu vyote muda utapokuwa tayari mimi nitaweka wazi zaidi. Vitu ambavyo mmeviona ndio hivyo, lakini siko tayari kusema vitu vyote kwa wakati mmoja sasa hivi.
Jux, Nigeria ni wengi wame comment hash kidogo, wanasema kwamba kama ikitokea ukamchezea princess wao Pris, basi utakuwa na wakati mbovu kweli kweli, kwa sababu watakuja kukuvamia kwenye comments. Hii inakupa tafsiri gani?
Priscilla ni mtu ambao kwao wanapendwa, wanampenda sana. Unajua ni binti ambaye ametokea anapendwa, yani kwao wanamtreat vizuri sana, malezi yake, mamake alivyomlea. Wa Nigeria hata mkiona comment ni yani kila mtu anamprotect kutokana na tabia zake jinsi alivyo, kwa sababu mimi pia ni mtu ambaye labda nishaonekana niko kwenye mahusiano tofauti tofauti. Kwa hiyo kama wao wana haki ya kumprotect mtu wao na kusema vile, na kwa sababu wana upendo. Kwa hiyo ni kawaida kwa nchi yoyote mtu ambaye mtu wao wanamprotect, na wale watu kama wanavyosema uoga wanakuwa na upendo na watu wao sana.
Okay, zawadi gani amekupatia?
Juma, sorry, pressure ilikuwa kubwa sana kwenye mitandao. Alikuwa haogopi baada ya kuonekana like wanamshambulia maneno mengi, unajua wabongo kama unavyofahamu, alikuwa anamshambulia sana kwenye mitandao. Pressure ilikuwa kubwa sana. Alikuwa anaogopa.
Yeye ni mtu maarufu pia unajua. Na kule wale wanaongea hata kuliko sisi huko. Unajua kule wana vitu vingi kuliko sisi. Kwa hiyo nadhani hivyo vitu ameshavizoea, yuko used navyo. Kwa hiyo sio vitu vipya kwake sana sana. Nyingi tu labda kuniuliza mimi wanasemaje, lakini ameshazoea kwa sababu pia naye tangu mdogo ni mtu maarufu. Amekuwa kwenye umaarufu ya.
Sasa tuliona kuna siku mmeenda na club, kuna hela nyingi sana uliposti kama mna spend. Tunatamani tufahamu kuna zawadi yote alikupa ambayo sisi hatuijui, apart na zile ambazo tuliona unazifungua pale hotel.
Zile ndo zawadi amenipa. Hizo zawadi ndo amenipa, ya.
Only that.
Hizo ndo zawadi amenipa. Hamna zawadi nyingine ambayo alikuwa.
Magari ambayo tuliona ni ya familia yake na miliki, tumeona kuna Rolls Royce pale na nini.
E bana, hao ndio ambayo yalikuwa majibu ya Juma Jux, lakini pia tumetoka nje hapa na kama ambavyo unaweza kutazama vigoma, Jux bana naye kaita vigoma, kwa vigoma vikawa vinapigwa hapa kwa anafurahia. Unajua bwana, penzi likiwa la mwanzo mwanzo kiukweli waga la moto sana. Kuna mbea moja niliona huko Instagram ameandika kuwa kumbe Priscilla alishawahi kuolewa. Wambea sasa kwa kufukua makaburi, lakini yote kwa yote watu wanaolewa wanaachwa. Kwa hiyo ukiachwa watu wanachukua nafasi yako, ndivyo ambavyo imetokea sasa hivi. Jux waliachana na aliyekuwa mpenzi wake na sasa hivi yuko na Pris ambaye naye aliachwa huko nyuma na aliyekuwa mpenzi wake. Kwa hiyo kiufupi tuseme Juma Jux analiwakilisha vizuri taifa letu la Tanzania kwa nchi ya Nigeria. Lakini niliona Diamondplatnumz naye akiwa anamsifia Juma Jux, anasema okay, mwamba anatuwakilisha vizuri huko Nigeria, au sio? Bana, hii ni PMTV, nikupe mchongo kutoka PMBet. Tunaambiwa kuanzia spina shilingi 500 unaweza kujishindia magari. Kuna Nissan X-Trail, lakini pia kuna Toyota Harrier. Kitu ambacho unatakiwa kufanya ni kwenda kujisajili kupitia pmbet.co.tz ili uweze kujishindia magari. Mimi naitwa nicktozy, until next time, bye bye.